أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم قدين، اللهم فرج عن كل، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العلي العظيم. Tulisimama katika darsa ya yana tukizungumzia lengo la nne katika malengo ya kutengeneza familia. Lengo nilinena lilikuwa limekusanya ndani yake nukta tatu, kwamba familia ni mahali ambapo panamtayarisha kijana anayezaliwa kuweza kuishi maisha ya kijamii na kuwa na nidhamu na msukumo wa kiuchumi na kujitegemea. Nilieleza kwa ufupi upande wa kijamii namna tunavyomtayarisha, ikiwa moya ni kumfundisha masala ya mila na dasturi za ile jamii. Yana nilieleza upande wa kumlelea kimajukumu na nini. Mila, kila jamii na kila kabila lina mila na dasturi zake, na mahala ambapo pategemewa kiasi kikubwa kumtayarisha na kumlelea kijana ni katika familia yake. Leo wakati kijana yule akikosa mafundisho katika ile jamii, katika ile familia, atashindwa kuja kuzifahamu baadhi ya zitu zinazoendelea katika jamii yake, kwa sababu jamii haipelekwi peke yake na sheria wala kanuni. Jamii hupelekwa na mila na desturi za. Na mahala pakikosekana mila na desturi, huwa kuna dauri kubwa la ukosefu wa kuteza dauri lake familia. Nukta ya pili, masala ya uchumi. Kuna hadithi zaidi ya moya, si kidogo ziko. Yametokea mambo haya kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na pia mara nyingine yametokea kwa baadhi ya maimamu, na zote zazungumza nukta moya, kwamba kuna baadhi ya watu walikwenda kwa Bwana Mtume kumshtakia ugumu wa hali ya maisha. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tuombe Mungu, hali zimekuwa ngumu za kimaisha, uchumi mbaya.
Kumshtakia kama kiongozi, kumshtakia kama mtu mtukufu awaombe dua. La kushangaza ni kwamba baada ya kusikilizwa mashtaka yao, nasaha aliyowapa Bwana Mtume aliwaadvise waoe. Ziko hizi hadithi kadhaa. Kuja bwana kwa Mtume akamwambia, haja imenibana sana na sina njia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda ukaoe. Pia yametokea mambo kama haya kwa baadhi ya maimamu. Na aya niloisoma ya kuanza nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratu Nisa, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. Mwisho wa aya ndo ninapopataka sema, wauzeni in yakunu fuqaraa, wakiwa wao ni mafakiri, yughni himullahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawafanya wajikwasi, yani atawapa utajiri. Sasa hapa takuja kufahamu nukta ya kimsingi ambayo mimi naikusudia kwamba familia, na nimenena nikizungumza familia nazungumza ndoa, kwa sababu mlango wa familia ni nini? Ni ndoa. Ni msukumo mkubwa wa kiuchumi katika jamii, ni msukumo mkubwa sana wa kiuchumi katika jamii. Suala tu liko, najua nyote mwangoja itakuwaje. Kwanza nataka kufahamisha kitu kimoja. Mujarradi wa kuoa ni kitu kikubwa kitakatifu katika mbingu, ni baraka. Na mimi sipingi mambo ya baraka, ni mambo yako na yamethubutu. Kule tu mtu kuwa ameoa na mwingine hakuoa, kubarikiwa kwa aliyooa ni tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humteremshia baraka. Lakini aya iko mbali zaidi ya hapo na hadithi zalenga zaidi ya hapo. Na niliwahi kuyazungumza maneno haya katika miaka 6-7 iliyopita, wakati nilipokuwa nazungumza ndoa katika Qur'an. Nilikuja nikazungumza hivyo. Nitairudia kwa ufupi, lakini waweza kuirudia katika CD za masala ya ndoa. Kuna mithali ya Kizungu imefasiriwa mpaka Kiarabu yanena alhaja ummul ikhtira. Alhaja ummul ikhtira. Haja ni mama wa uvumbuzi. Haja ni mama wa uvumbuzi. Kuna falsafa ya kijamii yazungumzwa kwamba hata Waswahili wanao mifano yake, patakapokuwa na matatizo ndipo patakapokuwa na nini? Na suluhisho. Penye wimbi ndipo penye mlango. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Taanza mifano mpaka nije kwenye ndoa. Tukua leo ulimwenguni nchi zilo challenge ubopari wa kilimwengu na zikakataa kuingia katika utumwa, kuanzia North America, Asia mpaka Middle East. Ziangalie zile nchi zilipoasi maamrisho ya Mungu wa ulimwengu, Bwana wa ulimwengu Amerika, zilipigwa kiuchumi, zikafinywa, zikanyanyaswa. Lakini ziangalieni hizi nchi leo ziko wapi?
Kisha zunguani na uso muziangalie zile nchi ambazo ziliingia taani kwa Amerika, kisha mufanye nini? Mukompe. Venezuela, Cuba, Korea, hawa wandazimu, sio wale Korea wengine, ule mandazimu upeka umbio ulimwengu mzima, Irani na wengineo. Waangalie zile zikwazo waliowekewa za kiuchumi, ndio zilikuwa sababu ya maendeleo yao. Wa ila wangelikuwa paka yeo paka kalamu na rula na buku hu import, kwa sababu Muamerika ukiwaona hupiga zita nchi, ni maana ile nchi imeamua kubadilika kutoka kwenye soko kwenda kwenye muundaji. Hawataki watu wawe waundaji, wataka watu wote wawe ni nini? Ni soko zao. Wao wakuletee kila kitu, wewe hununua ama Waarabu, mpaka kofia vaao, mpaka hagali vaao, mpaka kandu ile ya kidini ya kuswalia vaao, lazima atengenezewe, afanye nini? Aitewe. Kitambi atengenezewe, aitewe. Swahafu pia mwisho hawatoiza pia, iwe kampuni za Amerika ndio zitakazokuchapisha miswahafu, nyinyi mufanye nini? Mununue. Hii ndio sera ya wazungu, na ukiwaona huisifu sana nchi ni hivyo. Na inshallah katika Quds Day nitazungumza kwa urefu mambo ya Qatar, ya kwa nini Qatar leo ya imezungukiwa, na ni kweli Qatar yapingwa kwa sababu ya kuunga mkono makundi ya kigaidi, ama kuna ajenda chini ya meza ambayo watu hawaielewi? Na wapi ameasi Qatar, wapi aliasi akastahiki kiama hiki mpaka kukatiwa chakula? Na hili ni funzo kubwa, wafuasi wote wa Amerika katika nchi za Waarabu wataka wasome kwamba Mwamerika siku yoyote akiamua kuwata mkono hafikirii miaka yote yale mliokuwa pamoja, kutupa tu. Kama Qatar leo ametupa tu, ameatwa peke yake. Ala kulli hal, sasa tuje katika mada yetu. Mtu ukitompa majukumu hawezi kuwajibika, hawezi kuwajibika. Na ngome na engine ya jamii ni barobaro. Si kweli kwamba barobaro hawa ikiwa wengi watakuwa ni uzabu, ni watu hawayaoa, watakuwa wana msukumo wowote wa kutafuta uchumi na kutafuta kazi, hususan katika maisha kama yetu. Wewe utamwona atamka asubuhi, atatia mshaini wake, atakwenda atapiga maraundi, atarudi mchana atatia mkono ale, atakwenda ataketi barazani, saa 10 atakwenda zake mpirani, atarudi nyumbani, na hiyo atakuya atapata mahala atie kitu alale. Utamuona hata lugha zake ukimwambia vipi, kuna kazi bwana, kuna ya, hana hamu, sababu hana kitu kinachomsukuma. Lakini kesho barobaro yule yule atakapokuwa ayua kwamba kitupa cha ruhu ampendao uko nyumbani na hayali mahaba kule nyumbani, ikiwa kila siku tarudi na mikono nini sufu, hata kazi ya kufagia atakwenda kufanya, hata kazi ya kufagia atakwenda kufanya. Kwa sababu gani? Ana msukumo wa ile familia sasa, kwamba yeye ana mke, yeye ana vijana sasa, yeye ana majukumu, na majukumu yale yote ayaona ni yake, si ya mwenzake. Anayo hata kabla ya kuoa yako majukumu, kwa sababu baba pia ni jukumu akizeeka, mama huwa ni jukumu pia.
Lakini katika kawaida ya jamii zetu, mkishakuwa ndugu watano sita, ukionekana we mmoja ndio hukukera sana, hutupiwa. Kwa sana hii katika jamii zetu. Waweza kumuona mtu mzazi na baba na mama wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine amemruzuku vijana wanane tisia, na wote kila mtu ana kazi yake, lakini unaweza kumuona pale nyumbani amezobaki ni nani? Ni mmoja. Hata yakitokea kutokea mara nyingine utatekesha wala. Waweza kuwa siku moja ule baba amekuwa hawezi, amepandishwa hospitali, wale wanane wote wako pale, wale ndugu ule watisia hako, utasikia mbona hateremshwi hospitali, kwambia bado hayaya fulani, lakini hayalipe bili. Na wao wasimeme kama ambao kwamba hawajui kuandika wala hawajui kutia saini ile karatasi ya nini ya bili. Tena utaona unapigiwa na simu saa nyingine fulani, baba hata kushuka huku fanya mpango bwana, ndo haraka. Hoyo si babangu peke yangu, hoyo nani? Hoyo babetu sute. Sasa utaona haya majukumu mengine uitia hamnazo watu. Lakini mke utampigia simu nani? Ulomuoa wewe. Unastarehe naye nani? Ni wewe. Aking'ara ni wewe, akitong'ara ni wewe. Sasa pale option zote huwa zimekuwa nini? Zimelokiwa, umebakiwa na moya tu, ni wewe urushe kiteke sasa. Utoke uende ukazengee mpango. Na ndio wataalamu wakanena kwamba kushajiisha ndoa katika jamii ni kusukuma gurudumu la uchumi na kuwafanya vijana wawajibike na waweze kuingia makazini na kutafuta. Na ndio ule bwana alipokuwa kumwambia Mtume maisha tabu. Maanake sasa simwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ule mwingine akiangalia huku kazi tele mwini, huyu unaambia mimi maisha tabu, kazi tele mwini, yakuaje maisha yake yakawa tabu? Akagundua kwamba huyu hana kitu kinachoitwa msukumo, kwenye lugha za kioo wanaita motisha, sio? Hana kitu kinachomsukuma kwenda kufanya kazi. Akaona hakuna msukumo bora kama kumtia kwenye nini? Kwenye ndoa. Atakwenda kuzizengea tu. Ndio alipokuwa kwa Bwana Mtume akamwambia, Rasulullah, maisha yangu magumu, hali mbaya. Mtume akamwambia, wataka nasaha yangu ya kutatua matatizo yako, nenda kaoe. Wengine akamwambia, ya Rasulullah, mimi hukuambia zitenge huzitia mtoni, mimi nimekuya ni mmoja taabani ruhu yangu, wewe uniongeza na ngapi? Na wapili na watatu. Amwambia, kama ni tafsiri hii, ni sio maneno. Wewe kwa sababu huna kitu cha kukufanya uwajibike, ndio umeketi upita ukishtakia watu. Lakini kama ulikuwa una kitu cha kufanya uwajibike, ungelikuwa leo ni mtu una chako. Opportunities ziko mbele ya macho yetu, hatuzioni, hatuzitaki, na twaketi mara nyingi tukijidanganya. Twajidanganya sisi, twapenda kudanganya nafsi zetu, mpaka na watu wamekuwa huyo kutudanganya, na sisi hupenda kufanya nini? Kudanganya. Utayo mathalan watu waketizie ati hungojwa poti ijengwe kutatoka nafasi za kazi. Nani alikwambia nafasi za kazi kwenye Hunumui hakuna kwani? Sasa yao watu hungoja koli ijengwe ati kutoke nafasi za kazi. Nani alokuambia sasa hivi nafasi za kazi hakuna kwenye Hunumui? Tele nafasi za kazi, tele ziko. Dalili, kama ulikuwa Hunumui hauna kazi, haungeingia mamia ya watu kila siku na wote hawafindana huishi katika Hunumui. Tangu tulikuwa population ni 5,000 ni 10,000, mpaka leo tumefika laki wa shei, na kila yao hushiba na hutajirika, akashinda kule alipotoka, kae hapa kawapigia simu na nduze ndoni huku mkuzuri. Nani? Ya wapi maduka yetu? Ya wapi?
Kila mtaa nenda wewe, hisabu katika nyumbani kwako, majirani zako wote, maduka yote yaliyokuzunguka ya nani? Kisha jiulize rasilimali ya kufungua duka lile senti ngapi? Sikwambii kufungua duka la dhahabu kwamba wataka milioni 2 na 3, unaambia tutapata vipi rasilimali hii? Ule amekuya ameanza na 10,000. Ameanza na 10,000. Tembea maofisi na mabenki yao yamezongia hapa yote na kampuni. Kabla hatujaenda kwenye kuiambia serikali tupeni nafasi za LAPSSET, je, tumeiambia kwanza serikali tupeni nafasi za KenGen, tupeni nafasi za KAA, tupeni nafasi hizi? Kampuni ziko zina mishahara kushinda pia hayo. Leo kuna kampuni hapa ukiambiwa insurance zake na mishahara yake utashtuka. Ukiingia ndani ukimpata mtu wetu ni mmoja ni wawili katika watu 15 20. Wako wapi watu? Au utaanza kutolewa sababu hizi na hizi. Sasa ikiwa wewe wanipa mimi nafasi za KAA, nafasi za KenGen, nafasi za benki tumeshindwa kuzijaza, sisi tutaweza kuja kujaza nafasi za LAPSSET? Kila anayezungumza maneno haya ajidanganya yeye, atudanganya na sisi. Mimi nawaambia kutoka kwenye moyo wangu baba, LAPSSET haja kutumaliza, haiji kutusaidia. Hakuna, hatujawa serious. Wali wa kushiba huonekana wapi? Sahanini. Ati watu wote baada ya kutoka senti za Kililana ndio wamekuwa huyu wa kushuka mashamba sasa yao. Baada ya kutoka senti za wapi? Za Kililana, ndio kila mtu ameanza kujua kumbe mashamba ni nini? Ni muhimu. Tulikuwa kwa wapi siku zote? Si ardhi zilikuwa mbele ya mato yetu? Ati ukimwambia mtu nataka shike nini ardhi, manda akwambia ustadhi, lakini mimi asubuhi 100 kwenda, mbona mwapata 200 sasa za kwenda kwa sasi kila siku? Pale ilikuwa mtu kuvuka kwenda Manda ukwambia ni ngumu, uchumi hakubali. Hizi za kwenda mpaka kwa sasi ukubali sasa uchumi? Maana saa nyingine tupenda kujidanganya sisi na kutengeneza excuses ambazo za kufinika watu mato, lakini seriousness hakuna. So ikiwa kuna mpiganiaji hii jamii, kuna mwanasiasa, kuna mwanajamii, kuna mwanaharakati ataka kweli ku create opportunities za kazi kupitia LAPSSET na Coal, ndo kwanza tufuate kampuni ambazo tayari ziko hufanya kazi, tuhakikishe vijana zetu watakwenda ama hawaendi. Ndio siku nilipomwambia Mwakwere alipokuwa ni waziri wa nini, wa transport, alipokuja hapa Lamu Fort, ndio mara ya kwanza sasa kuanzwa rasmi kuzungumzwa mambo ya nini, ya LAPSSET. Makumbuka nilimwambia mambo mawili mimi. Watu wakahuteka siku ile na nini. Nilimwambia tu hii sinema ya Kihindi ama ya Kizungu? Muuliza swala hili. Hii sinema ya Kihindi ama ya Kizungu? Yaani sinema ya Kihindi ikianza utayua mwisho itamalizika iye. Tupo vizuri sana. Ikianza utakosha muyua adui nani, extra nani, taua babake, kisha na yeye ata revenge, tawaua, atakwisha. Shayulikana. Lakini waweza kuangalia sinema ya Kizungu mpaka umesikilia mwisho kwa dakika 5 huyayua kuna nini. Sasa nikamuuliza hii yenu ya Kizungu ama ya Kihindi? Hii muitezao hapa. Pili nikamwambia wewe umekuja kutuambia sisi watoto wenu watapata kazi. Mfano wako ni mfano wa mtu ana hoteli. Amejenga hoteli ya kwanza mfano Malindi. Kisha amekuja na amu ataka kujenga hoteli ya pili. Kisha atuambia hii hoteli ikijengwa itaondosha ndaa. Lakini sisi tukiangalia ile ya Malindi huona watu wapigizie foleni nde hufa kwa ndaa. Kisha yeye hutuambia hii hoteli hii ni yao kuondosha ndaa. Ndio mfano. Kabla huyatuambia mambo ya Lamu Port, tuoneshe Mombasa Port imetufaidisha nini sisi? Hebu tuonesheni. Kwa nini tupenda kudanganywa sisi? Hebu oneshani nyinyi, Balala alipokuwa meya aliomba nini?
Dola, sio kwa siku dola 1 ama dola 2, ndio alifagiwa kwamba ile meli ikitia nanga pale yalipa kwa siku, sijui ni dola ngapi kwa siku. Pata masala ya kazi ya nini ya mateni kando mando mbali mambo hayo. Ile meli tu pale ikitia nanga hapa hapo hiyo poti bab ikaketi siku 15 16, hulipishwa kwa siku dola kadhaa. Najib Balala akaomba kama mea kwamba katika kile kilipishwacho basi kitolewe ngaa dola 1 iatiwe county council, sio poe watu, iatiwe nani? County council. Ndio ilikuwa sababu ya kuondoka kwenye umea, ndio alifagiwa kabisa. Kisha watu hao watakuja kutuambia nyinyi mtapata pesa kutoka hili LAPSSET ambayo ni international, si masala ya poti ya Mombasa, ni interest za Amerika, ni interest za China. Kuna mitezo mikubwa hapo ndani, na gemu inaotezwa ni mito ya patroli iliyoko Somalia. Hakuna patroli kutoka Sudani wala ya kutoka Ukwai, hata koli iko Somalia. Nataka muhimu habari hiyo. Hiyo ya kwetu kutoka Ukambani ni story huambiwa nyinyi. Koli kihakika nyingi iko wapi? Iko Somalia. Kuna resources Somalia, na hawa wajitayarisha kuitukua nini Somalia, ambao ni mwiwa, watatamani kuketi Kenya, mimi nakwambia. Na wasome Daesh wameifanyaje Iraki, wasome Daesh wameifanyaje Syria, kisha waingie Somalia watukue resources zao, waangalie kama kutaketika huko, kama hawa viongozi wana akili. Na mimi ndo nawaambia hii ni nikma yao, si neema. Ni mitezo michafu sana yaja na kutalipuka vibaya sana. Na msiteze na hizi zikundi za mkuli wao, ni zikundi za kigaidi. Msiteze mitezo hii kabisa. Kenya ni ndogo sana kuweza kusimama kupambana na watu hao. Hati kuwa polisi huko Mpeketoni huwafanya bunduki. Watu kwa siku 5 wametukua mikoa mitatu Iraki. Kwa siku ngapi? 5 wametukua mikoa mitatu Iraki. Mwaka mangapi ukombolewa mikoa hiyo haiyakomboka, na fatwa zote za jihadi zilizotoka. Somani ulimwengu. Mpaka Saidi Sistani ameingia kati, ametoa fatwa ya jihadi ya kukombolewa ile mikoa. Mpaka leo hii ninaokuambia upiganwa bado haijamaliza kukombolewa. Kenya hawa kupiga shuzi la nguvu ukimbizanya wakafikiri mbunduki. Tuna wapiganaji sisi, na badala kwa hatuna wapiganaji machokozi, na wataka kuingia katika mitezo mikubwa ya ulimwengu. Mitezo ina thamani, mitezo ina nini? Ina thamani kulipa. Lakini sasa ajenda kama hizi kila mtu hazioni, huangaliwa tu, mimi nitapata nini, mimi nita nini. Lakini hakuna mtu huko dhidi na kujengwa poti amu ala nini, lakini ni poti. Hili ni suala. Sasa turudi kwenye mada istiqlal. Katika faida za mtu kuwa na familia na malengo ni kujenga kitu kujitegemea. Na hii kitu kila mtu aweza kuangalia experience yake ya kibinafsi, haitaki dalili nyingi hivyo. Leo utaiona wewe siku zote ikiwa waketi nyumbani, waketi kwa baba, waketi kwa mama. Hata mara nyingine wengine wakikua hutoka kakodisha kirumu, lakini utamuona katika kukodisha kwake kile kirumu hayaweza kuishi maisha yake ya kujitegemea. Badali atamuona asubuhi imetia nanga wapi? Nyumbani. Mtana ameegesha wapi? Nyumbani. Usiku amelalia wapi? Nyumbani. Bado. Lakini unapokuwa sasa una famili yako, umekuwa wewe huitwa mume na mwanamke amekuwa huitwa mke, wameweza kuketi wamenena, na hii ni kwetu, hii nyumba yetu sasa, hata kama ni kijumba cha uongo cha kukodisha, lakini wameweza kuwa hapa ni kwetu sasa, hili ni jambi letu, hiki ni kiti Chetu, hichi kitanda chetu. Sasa huleta hisia ya kujitegemea, istiklalia, ambao ni hisia muhimu katika maisha na ni tajruba ambayo hayatakikana mwanadamu aipitie. Mwisho katika malengo ya kutengeneza familia, watuambia ni muhafadha wa sitrun wa ifa, ni kujilinda, ni kujistiri na kujikinga. Nimezungumza siku tatu nne zilizopita kwamba hakuna hisia katika hisia za mwanadamu yenye nguvu kama hisia ya sex, na hisia hii ni lazima katika kuikontroli ipewe mahitaji yake, kisha iziwiliwe zaidi ya nini, ya mahitaji yake, lakini pia isipewe mpaka kupita kiasi kwamba ikaitikwa kila itakacho, lakini lazima ipewe. Ikiwa haikupata, huwezi kujilinda, dini yako iko kwenye hatari, ubinadamu wako uko kwenye hatari. Hizi ni hisia huwaumbua watu, huwaumbua. Ukamwona mtu ameumbuka, imekwenda kumfanya afanye mambo yasioeleweka, mambo yasokuwa, mpaka awe hajui pa kuwekelea, ni kwa sababu ya hatari ya hisia kama hii. Sasa sisi tunapokwenda kutafuta mke kuoa, ama mwanamke anapotafuta mwanamume amuoe, ni kwa ajili ya kwenda kutafuta hifadhi. Na ndio angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale wanaozihifadhi tupu zao. Utazihifadhi vipi tupu? Utazifunga kamba, utatia kufuli? Haa, illa ala azwaji, kwa wake zao. Na hii ndio maana utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu asemaje, man razaqahu Allahu mra'atan salihatan faqad waqa shatra dini falyattaqillaha fi shatri albaqi. Atakaye kupata mke mwema, si mke tu, mke mwema, faqad waqa shatra dini, huyo ameze kuihifadhi nusu ya dini yake. Kwa hivyo falyattaqillaha fi shatril baqi, na mche Mwenyezi Mungu kwenye nusu iliyobaki. Na hapa ndipo utakuja kuona aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuwafananisha wanawake ni vazi letu na wanaume ni vazi la nani? La wanawake. Kanena hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao wanawake ni vazi lenu na nyinyi ni vazi lao. Na vazi kazi yake moya ya kimsingi ni kukustiri. Vazi kazi yake ya kimsingi ni kukulinda na baridi au joto, jua. Vazi kazi yake ni kukupamba ukapendeza. Na lazima mume na mke kila mmoja kwa mwendani wake wawe watateza madori haya matatu. Mume amuhifadhi mke, amlinde, na mke amlinde mume. Mume amstiri mke na mke amstiri mume, kwa sababu binadamu wote wana nikati dhaifi zao, wana weaknesses zao, wana udhaifu wa hapa na pale. Kwa hivyo kwenye ndoa ni kupambana, kwenye ndoa ni kustiriana, kwenye ndoa ni kulindana. Haya yote yapatikana wakati ukija kwenye familia. Leo waweza kuona wewe ni kitu kidogo sana. Maneno ya mume kwa mkewe yaweza kuwa yana athari zaidi kumrekebisha kuliko maneno ya babake na mamake, wakati nyoyo zikiwa zimelingana. Neno linalotoka kwenye kinywa cha mwanamke likenda kwa mumewe laweza kuwa lina nguvu ya kupenyeza zaidi katika moyo kuliko neno linalotoka hata kwa mwalimu wake. Sasa kulindana ni kuongozana, ni kusukumana.
Kila mmoja akamrakibisha mwendani wake kasoro zake, wakiamini kwamba wote wana kasoro. Na haya nitakuya kuyazungumza darsa ifuatiayo katika mambo yanayofanya familia ikashikana. Ni mambo gani? Ni kujua kutekeleza vitu kama hizi. Ndugu zangu, haya kwa ufupi ndiyo malengo ya kimsingi na sio yote ya kwenda kuunda familia. Nukta tunaotaka kuifungua tu leo kwa dakika mbili tatu tumalize darasa, maana kusaingia giza. Okay, familia tumepata ni kitu ambacho kwamba ni murakab, ni muundo. Ni nani na nani wanaounda familia? Kisha hao nani na nani wanaounda familia, ili familia iweze kutekeleza malengo haya niliyoyazungumza nyuma, iwe itakuwa ni mahala pa furaha, ni mahala pa kuhifadhiana, penye nidhamu ya kijamii, pa kustiriana, watakikana wawe na sifa zipi? Ukiangalia zile element zinaotengeneza familia waweza kuzigawanya sehemu tatu. Kuna members wa family wa kimsingi. Hawa mimi nimewaita Kiarabu ni mukawimat au mukawinat asasiya awaliya, ni mume na mke. Hawa ndio watu wa kwanza watu uamuzi kutengeneza nini? Familia. Mume na mke. Pili, kuna members wengine nimewaita mimi ni mukawinat asasiya thanawiya. Pia ni ziungo za kimsingi, lakini zinakuja katika steji ya pili, kwa sababu steji ya kwanza ni lazima mume na mke wakubali kuoana ndio kupatikane nini? Familia. Hawa ni al-aulad, vijana. Tatu, kuna na mukawinatun far'iyya, kuna matawi yanayotoka kupitia hizi ziungo ziwili. Angalia, memba wa kwanza wa familia wa kimsingi ni mume na mke, mlango wao ni nini? Ndoa. Memba wa pili wa kimsingi katika familia ni vijana, mlango wao ni nini? Mimba na kuzaa. Sio? Hii ni milango yao. Kisha baada ya kuoa na kuzaa hupatikana ziungo za tabaka ya ngapi? Ya tatu. Kama nani mathalan? Hapo ndipo huya babu, sio? Na nyanya. Hapo ndipo kukaja mjukuu, kwa sababu wewe kama hungemzaa mano hungepata mjukuu. Kwa hiyo mjukuu apita kwa ndia ya kuzaa, babu apita kwa ndia ya kuzaa. Hapo ndipo huya ami, khalati, shangazi, hawa wote hupitia kuhusu mlango wa kuzaa. Na mlango wa kuoa pia nao huja ukatoa matawi, kukaya sasa kukawa na mkwewa na shemeji, mamezaa, endelea mpaka mwisho. Wale jamaa za mkeo kwako na jamaa zako kwa mkeo, wale wanaitwa ashara, wakwewa na mashemeji, wale wafuatia ndoa, lakini ni tandu la pili. Na mababu na mashangazi na makhalati na wayukuu wafuatilia vijana kwa upande wa pili. Sasa ziungo za familia nzitatu: mume na mke ndio msingi wa kwanza. Pili, vijana, msingi wa pili. Hata Qur'an utaiona imekwenda hivyo, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum wa khalaqa minha. Stage ya kwanza kumekuja nafsin wahid na zaujaha, wakaoana. Wabatha minhuma rijalan kathira, wakazaa wanaume na wanawake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi Wal arham imekuja mwisho. Arham sasa ndio hao jamaa, maami na maabnau ami na makhalati na manini. Lakini nataka tu nisimame na nyinyi nikiwa hata kwenye hunu mtazamo, kesho ndo tuje tuingie katika kutengeneza familia. Tumeona channel za kimsingi ni ngapi? Ni mbili. Channel zingine huna uamuzi nao, huna uamuzi nazo. Wewe una uamuzi wa mke utakaye kumuoa, na mke ana uamuzi wa mume atakaye kumuoa, lakini hana uamuzi wa jamaa zake mume, na wewe huna uamuzi wa jamaa zake mke. Wale huja automatic ukisha kumuoa yeye. Na vile vile wewe waweza kuwa una mchango kiasi kikubwa katika kuchangia unachokizaa na utakilea vipi, lakini zaidi ya hapo huna mchango. Sasa ndio wanazuoni wakanena, ili familia ijengwe kisawasawa ni lazima channel hizi mbili zitengenezwe kisawasawa, na ndio mada yangu yaja kwa ufupi, azawaju walwilada, ndoa na nini na kuzaa. Na narudia, sitazungumza ndoa kwa maana ya ndoa, nitazungumza ndoa peke yake, ni sifa gani zinazotakikana awe nazo mume kama memba wa familia na mke kama memba familia wa kimsingi, ili familia ifaulu. Na vijana huzaliwa vipi mpaka wakawa ni memba bora katika nini, katika jamii. Na hapa tutaianda mimba kutoka haiyatenda. Uislamu katika kuunda familia imetilia mkazo suala la kuyewa kijana kabla hata lile tone la manii halijaingia kwenye uzazi wa mamake. Sio kufikiria sasa utamlea vipi, kabla huja nini, hujamzaa, kuna mambo imekupangia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.